Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna hii nimeona mass vaccination of children.
So as a responsible father, watoto wangu wadungwe hizo vitu. So the good thing is our school has communicated, the school my kids are in, and I'm saying this. Okay, in Yalo, kindly, Alfonso should not be immunized.
Unaona? So hiyo mass vaccination of children, kuna shindano fulani wanadai kudungwa, sijui measles, sijui nini nini. Mavitu tu fulani fulani hapo. So siko hapa kukuambia usichukue ama uchukue. Unaona? Niko hapa kukuambia jiulize kwanza maswali kadhaa. Unaona? Juu watu hii kwa shule wanapewa inaitwaje hizo mabarua fulani waletee mzazi, mzazi aisome na aseme yes ama no. Yaani wanataka consent yako kama mzazi. Mi kulingana na venye na feel, mi nasema kulingana na venye na feel. Hiyo shit iko na ma red flags mingi sana. Unaona, juu kwanza kwa wase huenda OC ama kwa wase washaienda OC. Kwa ma OC mtu yangu kwanza hakunaga madawa. Unaona? But shuleni wanadai kuletewa directly. Kwa OC jaribu uende nini vaccination nini nini huwezi pata mahali popote. Then number 2, government yetu tunaona vitu zenye zinafanya. Unaona? We can see masomo si free. Masomo inaendelea kuwa expensive. SHA haifanyi. So how comes vaccine ikuje tu free free from somewhere? Yaani before tuseme yes ama no, jiulize tu maswali kadhaa, usirush na usifanye nini. Kuna articles nimesoma, vitu kama hizi si mara ya kwanza kuhappen. Unaona? Aid, that vaccine is not from Kenya. Unaona, ni external nini affairs. Ni mambo ya wazungu nini nini. So kuna vitu mingi before you jump into this or this or this. We chunguza personally, hata usisikize mtu, hata mimi usinisikize. Ndio maana nakwambia we jaribu ku research about it. Juu kumbuka ule ni mtoto wako. Unaona? Then kuna story bado nimesikia. Ni story kuna vaccine mademu washaidungwa wakiwa na certain age. Then wakafika their age sasa ya ku marry nini nini nini, wakagundua uzazi iliishia mti yangu. Unaona? So wewe kama mzazi enda social media, tafuta mavitabu, jisomee wewe mwenyewe understand this shit na ujue benefits, ujue advantages of it. If unasema it's cheaper, oh they have good intentions, research for yourself kwanza, mtu asikwambie sema yes ama no. Unaona? So mimi nakuadvise chunguza chunguza hii shit ndo useme. Juu sahii mambo ni mingi, unaona? Na kuna watu wenyewe hataelewa hii information. Juu pia apart from physicality pia kuna life is spiritual. Unaona? So kuna vile kuna people somewhere wamekaa wana plan things na lazima wakuje na strategies, na ndo wa execute fiti, lazima ionekane ni kama wanasaidia. Unanipata? Hadi hizi organization mingi za unaonaga sijui ni aid zinasaidia nini nini. Mtu yangu hakunaga kusaidia inasaidiwa. Kuna mavitu zi happen yenye ukiweza kaa tu chini na ukuje ugundue, utasema yenyewe mambo ni mingi. Unapata? So about hii vaccine, mtu yangu fanya research. Kumbuka unataka your consent. So if anything goes wrong, utakuwa umepeana hiyo consent yako, yes. Unaona vile kwa kitu fulani hivi, let's say kuna kitu inajaribiwa, si ndio? Then upeane your consent. In case something go wrong, hautaweza kujitetea ati sijui nini nini, ulipeana ruhusa. Unapata? So go deeper with it. Hiyo vaccine mimi kwangu hainikalii kitu normal na it's not necessary. Unaona? We kama ni mzazi, peleka mtoto wako OC kama ako na issue, kama ako na nini, but hizi zingine mtu yangu